Bismillahi rahmani rahim. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi waumini, karibuni kwenye kipindi chenu hiki cha kuzitumia ofa na fursa alizotupatia Allah tabarak wa taala ndani ya umri wetu, nao ni kujiliwa na ashru Dhilhijja, siku 10 hizi za mwanzo wa mfungo tatu. Hakika ni fursa kubwa kwako wewe mu'min, na amali ni nyingi za kufanywa katika mwezi huu, bali kila ambayo ni amali saleh uko huru kuifanya, na kila amali ina malipo yake, na hujui ni ipi itampendeza zaidi Allah tabarak wa taala, kwa sababu amali ina zidiwa na baraka na ajiri na thawabu kutokana na ikhlasu nia yako. Kiasi nia yako inavyokuwa ni khalisatan lillah, unaifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ndivyo inavyokubaliwa zaidi mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Katika vipindi vilivyopita tumezungumzia jambo zima la dhikri na tukahimizana katika dhikri ya kusoma Qur'an, vile vile dhikri ya takbir. Lakini haina maana kwamba hiyo ndio dhikri ya pekee ambazo unaweza kuzifanya katika la, bali atanawu. Mwanadamu kwa umbile lake hupenda mabadiliko. Kila unapobadilisha unakuta unapata hamasa na unapata moyo na hamu ya kufanya zaidi, kwa sababu mwanadamu ni mwingi wa kuzoea, huzoea kwa haraka sana, na akizoea kitu basi huwa angalia. Qur'ani inatuonyesha maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu huwa na tabia ya kuzoea, na akizoea hurelax. Ndio utakuta hata hizi swala, angalia kila swala ni ibada ni zile zile, adhkari ni zile zile, yani Qur'ani suratul Fatiha ni ile ile, usome aya au sura nyingine ya Qur'ani ile ile, lakini zimebadilishwa, hii asri, hii dhuhuri, hii maghrib. Huku kutanawu kwamba sasa na swali swala nyingine tayari inaleta motisha katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo tunachokusudia ni kwamba dhikri tumesema, Qur'ani tumetaja, takbir, haina maana ni hizo peke yake. Unaweza vile vile ukichoka na hii unaleta dhikri nyingine, ukiona umechoka unabadilisha dhikri nyingine, unapata yani hamu mpya ya kumtaja Allah tabarak wa taala. Na zote ni katika adhkari, kumsabih Allah, kumhimidi Allah. Faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahi kusema, la an aqula subhanallah, mimi pale nitakaposema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mtu akasema subhanallah alhamdulillah wala subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, hilo linampendeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko chochote katika matukio ya jua kuanzia lichomoze katika maisha ya mwanadamu, hakuna kitu kitakachopitia katika maisha yake kizuri kinachompendeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko kuyasema maneno haya. Allahu akbar. Angalia watu walifanya mambo makubwa ili kumfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walifanya mambo makubwa katika maisha yao. Kuna watu walitoka katika miji yao, kuna watu waliacha mali yao kwa ajili waende wawe karibu na Mtume, kumfurahisha Mtume Allah na mtume wake. Lakini angalia wewe, umepewa fursa ya kuingia katika mapenzi kwa maneno mepesi. Jamani, kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar itakuwa sawa na Suhaibu Rum. Yani wewe unafika mahali unakuwa mpenzi wa Mtume kama Suhaibu Rum. Wamjua Suhaibu Rum alichofanya kuyapata mapenzi ya Mtume baada ya kuhama Mtume Madina sallallahu alaihi wasallam.
Na kuamrisha masahaba zake kuhama kutoka Maka kwenda Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suhaibu Rumi alikuwa ni mfanyi biashara bora Maka. Biashara ilimkubali Suhaib, akawa ni katika wafanyi biashara wakubwa mwenye mali mengi Maka. Suhaibu Rum alipopanga mikakati ya kuhama kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, Makureshi walipiga hesabu zao wale washirikina, wakasema sisi hawa matajiri wakitoka wakienda kwa Muhammad watampa sapoti Muhammad awe na nguvu, kwa hivyo ni wasihame hawa, na kama mtu atahama ahame peke yake, aache mali yake, ili hii mali aliyoichuma Maka isende ikamsaidia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isiende kule. Suhaibu Rumi ni mmoja aliyetoka, na katika kuhama kwake alizungukwa na hawa washirikina, wakamwambia wewe umekuja ukiwa huna kitu hapa Maka, umeanza biashara ukiwa saaluka, huna lako huna chako, lakini hapa Maka ndio wewe ukatajirika. Leo umekuwa ni tajiri milionia, wataka kuchukua mali yako kumpelekea Muhammad? Haiwezekani, hatuwezi kukubali. Suhaibu Rumi alichowaambia wale, fa idha taraktu lakum mali atukhalluni sabili, mimi nikiwaachia mali yangu yote mtaniachia barabara yangu niende nikakutane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Basi wale washirikina hawakuamini, waliitikia kumwambia naam, sawa, kama utaacha mali yako tumebenefit sisi, wewe nenda na ufukara wako kwa Muhammad. Na Suhaibu Rumi aliacha mali yote ili akawe mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu apata mapenzi kwa kupata hasara hii ya kuacha mali yote. Wewe unapata mapenzi kuwa unampendeza Mtume kwa kule kusema sallallahu alaihi wasallam, kwa kule kusema maneno rahisi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Basi hata hili pia la kushinda, ndugu yangu mu'min. Lakini kumbuka pia katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema kalimatan khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani lirrahman, kalima mbili nyepesi kuzisema katika ulimi. Ulimi wako kusema kalima hizi ni rahisi sana, so simple, lakini thaqilatani fil mizan, kwa kuzisema ni nyepesi, lakini katika mizani yako ya wema, fa amma man thaqulat mawazinu, yule ambao mizani yake itakuwa mzito ya kheri, basi haya maneno mawili yanafanya mizani iwe mzito zaidi. Yana wepesi kuyatemka, lakini yana uzito katika kipimo cha kuipima kheri yako. Habibatani ila rahman. Isitoshe, lakini kubwa zaidi ni kwamba maneno haya mawili yanampendeza sana Mola wako Allah tabarak. Ni vipenzi, kalima hizi mbili ni vipenzi kwa Arrahman, Allahu tabarak wa taala, mwenye sifa ya rehema na huruma kwako. Ni kalima gani hizi zenye kheri nyingi kiasi hiki, zenye kukupa uzito wa mizani na zenye kukupa mapenzi ya Rahman? Subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim. Unakuta ni kalima ambayo unaweza kuzisema mara 1000 kwa siku, na kumbe zina kheri kubwa, yatosha kuwa kheri yake inampendeza Allah tabarak wa taala pale unaposema subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Kwa nini fursa hii ikupotee? Kwa nini ofa hii iponyoke katika maisha yako? Tumuombe Allah tabarak wa taala atujalie ni wenye kuvuna mavuno mema ndani ya siku 10 hizi za mfungo tatu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Ila liqa'in akhar.